Mchungaji anapokimbia, kuna wachungaji wengine pia wanasingizia tu. Kuna wengine mchungaji anaweza akakimbia, kumbe hapa washirika wako wamemnyima chakula, hawampi chakula. Kwa sababu kama mimi nimekuja kwa ajili ya uchungaji hapa Bunda na watu wangu wakakataa kujua kwamba pasta anahitaji kula, na familia yangu ikabaki nateseka, hawana chakula ndani, na labda nahitaji kusafiri, nahitaji kusomesha, fedha haipo. Kwa nini situmie lugha kwamba upasta ni mbaya na wito umeisha hapa Bunda niondoke? Kwa sababu nitatumia gia hiyo. Sasa siwezi kusema kwamba ameninyima chakula ndio maana nataka nitoke. Hapana, nitasema wito umeisha na upasta huu unaona kama ni ngumu kidogo, lakini kumbe ugumu wake umesababisha na wale washirika ambao wameshindwa kujitambua kwamba huyu baba yetu tunatakiwa tufanye nini kwa ajili yake. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ninaamini kabisa Biblia inasema kwamba wanaohubiri katika madhabahu hula katika hayo madhabahu yao. Sasa wengine hawajui na washirika hawatambui hilo, wanasahau tu, wanaacha tu baba yao kwamba na yeye anajua atakavyofanya. Atafanya nini? Yeye ni mchungaji amechaguliwa na Mungu aje awatumikie, awaongoze ninyi, awaombee, ahakikishe kwamba na nyinyi mnafanikiwa na nini, na nyinyi hamwezi kujua kwamba je, baba yetu sasa tunakaeje naye, anakula nini, watoto wake wanasomaje, vitu kama hivyo anaendaje. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inachangia zaidi wachungaji wanaona kwamba uchungaji wauache. Kwa mimi ningeomba tu kwamba hebu endelea kusaidia watu wako na wale wenye washirika wa namna hiyo, wachungaji tuendelee kuwasaidia ili kama unaona ya kwamba huwezi kuwasaidia wewe mwenyewe na kuwatrain, ita wachungaji wengine waje wawasaidie Wakristo wako, wajue namna ya kukaa na wewe na kadhalika, na hutaacha uchungaji, utaupenda tu, utaendelea kufanya kazi ya Mungu vizuri mpaka mwisho. Mimi ningewashauri msikate tamaa, pigeni kazi ya Mungu, pigeni vita iliyo nzuri, mshinde vizuri na tufike mwisho tukatoe hesabu yetu, tusikate tamaa.
Swali la mwisho mchungaji, ni halali kwa mchungaji kuchunga kanisa na kufanya kazi zake binafsi?
Anyway, niseme kwamba naweza, unaposema ni halali au sio halali, nafikiri ni
Au unaweza kufanya kazi na ukaendelea kuchunga kanisa?
Ndio, unafanya. Hiyo ni rahisi kabisa na inaruhusiwa kwa sababu kwani Paulo naye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu maarufu sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa mtume, tumewahi kumuona mtume ambaye alikuwepo kama Paulo, lakini Paulo alikuwa na kazi zake pia. Unaona, alikuwa akifanya kazi zake na hakutaka kulemea watu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mchungaji, Mungu anapokuwa amekupa nafasi na kibali cha kufanya kazi ambayo ni nzuri, ambayo haitakuzuia kufanya kazi ya Mungu, ni ruksa kabisa. Na tena sisi tunatakiwa tuwe na biashara tena kubwa kubwa, kwa sababu kama ni wachungaji sisi tunapoenda kutembelea wagonjwa tunatakiwa tuende pia na kitu kidogo, uende pale na chakula, uende wapelekee watu sabuni. Sasa una hela unategemea mshirika akupe, unategemea mtu hela kutoka mfukoni mwa mtu kubadilikia kwa mwingine, ni kazi ngumu sana. Sasa natakiwa mtu alete kwa kupenda, sio kwa sababu mimi nimemlazimisha. Na sasa hiyo ni mfumo wa zamani, watu walielewa kwamba mchungaji anatakiwa abaki kama mchungaji, asiwe na kazi nyingine tena, na washirika wanapenda hivyo kwa sababu wanapenda kunyenyekewa. Sasa hiyo biashara sasa hivi haipo, kunyenyekea mshirika. Yeye anafanya anapojisikia kama sehemu ya baraka yake, sio kama kwamba kwa sababu mimi sina lazima anipe, hapana. Na ndio maana sasa wachungaji wa namna hiyo walikuwa wakiangalia washirika wao wana nguo nzuri, wanasema hii nguo inafaa kwa pastor kama mimi. Sasa vitu kama hivyo hatutaki sasa hivi. Tunataka mtu atoe kwa sababu ameguswa na Mungu, afanye kwa ajili ya baba yake wa kiroho ili abarikiwe, sio kwa sababu baba yake hana, hapana. Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo ambalo liko wazi kwamba inaruhusiwa kabisa mtumishi afanye kazi, lakini asifanye kazi ambayo itamfanya kuwa busy zaidi kuliko kondoo ambao ameitiwa. Madam tuajue wito wake alioitwa ni wito gani. Tena hiyo ni kitu cha muhimu sana. Ni hivi, hata kama nina kazi zangu, hata kama nina mamilioni yangu ya kutosha, lakini kama mimi ni mchungaji, sadaka inayotolewa pale ili watu wabarikiwe lazima nitumie. Ndio, ninapokula wao ndio wanabarikiwa, nisipokula wao watabarikiwa. Huo ndio ukweli na ndio Biblia hiyo. Hubiri katika madhabahu, mimi ni wa madhabahu na kula vitu vya madhabahu. Ninapokula vitu vya madhabahu ni pangu, maana yake nafanya wale watu wangu wafanye nini? Wabarikiwe. Labda nitoe mfano mmoja. Kuna pastor mmoja Mungu alimuinua kule Marekani, alikuwa na viwanda vitatu vikubwa sana, na wale kule kidogo wanaenda makanisa yao kwa budget kwa mwaka ni kiasi gani, kwa ufupi tu. Kwa hiyo yule mtumishi aliona kwamba labda ile michango na sadaka wanazotoa na zaka zile azuie ili kusudi kusababisha watu waongezeke kanisani kwake. Alikuwa na watu 6,000. Na baadaye aliona kwamba sasa azuie ile michango, asihitaji sadaka ya mtu wala nini, kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu viwanda vyake vilikuwa vinazalisha fedha nyingi. Kwa hiyo akaamua kuwa asimamie zile gharama zote, bajeti ya mwaka, na kanisa waje tu waabudu, wamsifu Mungu, waende bila hata kutoa sadaka. Lakini kile kilichotokea ni tofauti na alivyofikiria. Alitegemea kwamba akitoa sadaka zile, sasa watu wake watabarikiwa na wataongezeka zaidi, maana hakuna mzigo, hakuna mchango, hakuna nini. Lakini alishangaa kanisa liliporomoka ndani ya miezi mitatu, mpaka akarudi tena magotini kumwomba Mungu kuna nini. Sababu kutoka watu 6,000 aliokuwa nao, alivyositisha ule mchango na akatoa bajeti ya mwaka mzima kwamba atatoa yeye mwenyewe, ni kwamba ndani ya miezi mitatu watu walikuwa wamepungua kutoka 6,000 wakabaki 4,500.
Na kadri alivyozidi kuchelewa, yani ilivyofika miezi 5, ikawa watu wanaelekea kubaki watu 3,000, nusu ya watu. Akarudi magotini kumuuliza Mungu, kwa nini? Mbona inakuwa hivi na mimi nimewatolea watu mizigo? Oh, Bwana akamwambia, wewe umeondolea watu baraka kwa sababu nataka wewe ubarikiwe, na umeondoa baraka kwa watu wangu ambao nataka wabarikiwe. Na wao kubarikiwa kwao, wanapokuja wanatoa michango yao na zaka zao, pale ndio inasababisha baraka. Na wewe unatumia kwa sababu ni wa madhabahuni, hata kama una mali zako, basi wanapotoa basi na wewe unakula, wanazidi kubarikiwa na hata kanisa linazidi kuongezeka. Sasa wewe umeliharibu kanisa wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba rudisha michango, rudisha zaka, rudisha watu watoe sadaka zao ili wabarikiwe nao na kanisa lako nitalizidisha. Ndio tena akaenda akatengua ile madhabahuni. Akasema, jamani, niliwaambia nitatoa bajeti ya nani, lakini Mungu amenizuia tena, naomba muendelee na mchango kama kawaida. Akarudisha. Na alivyorudisha watu wakaanza kutoa sadaka zao na michango yao na zaka zao, Mungu akarejesha baraka tena na neema ile ikarudi tena kwake, na kanisa likaongezeka, likazidi kukua leo na watu zaidi ya 10,000 kwa sababu alitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ni kwamba lazima watu watoe matoleo, hata kama mchungaji umebarikiwa. Achana kusema kwamba mimi nimebarikiwa msilete sadaka hizo. Hiyo sio kitu, sio mambo ya Mungu hayo, sasa sio mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni, hata kama umebarikiwa, acha watu wafanye kwa ajili yako, na usipofanya watabarikiwa. Tunafanya ile wabarikiwa katika hali ya kimwili, lakini pia hata kanisani pia uamsho ule unaendelea kuwepo na kanisa, hata mtu akija hapo atakaa. Lakini kama kanisa alijui kufanya kwa ajili ya mchungaji wao, hata mtu akija hapo hawezi kukaa, ataondoka, atatafuta kanisa lingine.